Moja kwa moja ni kutoka katika eneo hili la kaskazini magharibi mwa hifadhi ya taifa Serengeti.
Hapa tuko kwenye border post BP ambayo imeandikwa hapa 118 new. Hapa tulipo ina maana tuko kwenye pembe tatu. Upande huu ni Kenya, upande huu kwa maana tafsiri ya hii beacon, huku ni hifadhi na huku ilitakiwa iwe buffer zone, na sisi tumeona tuwafikishe kabisa kwenye beacon ya kimataifa ambayo ndio inatoa tafsiri na ndio inaongoza kazi ambayo ilifanyika.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa wa Mara, imedokeza kwamba zoezi limekwenda kwa amani na jumla ya beacon au alama za mipaka 184 tayari zimewekwa katika eneo hili.
Limefanyika zoezi hapa la kuweka vigingi. Nilikuja nikafanya mkutano, nikaita wananchi wa Gong'ora ambao wanasema kitongoji kizima kimeenda kwenye hifadhi ya Serengeti. Lakini zile hoja tuliandika tukapeleka kwenye kamati ya siasa ya mkoa ili chama kichukue nafasi yake. Lakini mimi sikuishia hapo. Nilipoenda bungeni niliongea na waziri mkuu. Waziri mkuu aliitisha kikao cha mawaziri hawa na wengine, lakini pia mkuu wa mkoa aliitwa kuja Dodoma.
Kupanga ni kuchagua, na kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wataalamu wake wa ardhi imepanga na imechagua kulihifadhi eneo hili la kaskazini magharibi mwa hifadhi ya taifa Serengeti.
Mpaka huu unaanzia alama ya kimataifa BP 18 unaambamba moja kwa moja mpaka BP 24, kwa maana unakwenda mpaka unapotafsiri mpaka wa mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha, kwa maana wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Serengeti.
Imekuwa safari ya mguu kwa mguu, mto kwa mto, kijito kwa kijito, pori kwa pori, shamba kwa shamba, na huu ni ujio wa mawaziri watatu kwa maana ya uwakilishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ardhi pamoja na TAMISEMI.
Hakuna kipya, na mjue serikali haiwezi hata siku moja kumuibia au kumdhulumu mwananchi wake, na rais amekuwa mwema. Mita 500 za buffer zone kitaalam huwa zinatakiwa ziwachiwe kwenye hifadhi, ndio eneo ambalo wanyama wanapita huku na kule, ndio korido yao. Tuheshimu vigingi na alama zilizowekwa, maana hakuna kipya.
Mwenye kumaliza mgogoro huu ni hii tafasiri ambayo tumeletewa hapa. Tusifanye yale mazoea ambayo TANAPA aliweka bango pale ukasema umejihalalishia. Ndio maana nataka niwaambie hapa tumekuja kutatua mgogoro uliotushinda TANAPA na wananchi, na mwenye kutatua, na nataka ili wananchi niwaambie, sisi TANAPA tumepewa kazi ya kusimamia tu. Hawa watafasiri ndo tuwasikilize, ndo wenye kumaliza mgogoro.
Lazima sasa mpango wa matumizi kwenye vijiji vinavyohusika wakae, watakuwa na wataalamu wa kuwaelekeza mnapanga matumizi gani katika zile mita 500 ambazo Mheshimiwa Rais amewachia. Tafsiri sahihi imetolewa, hiyo ndo tunayoiheshimu. Hatutaishi kwa mazoea, japokuwa inaweza kuwa ni chungu, inauma, lakini nawaomba tuelewane, kwa sababu ndiyo tafsiri.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.